Karibu tena katika kipindi chetu hiki ambacho kinapatikana moja kwa moja kupitia chaneli yetu ya DABEMA TV. Usisahau kulike, kucomment and kusubscribe. Utapata kile kilicho bora katika maisha yako ya kila siku. Uko nami Abel Juma Mikaeli, karibu sana. Sheria 10 za kulinda uhusiano wako wewe na mwenzi wako. Sheria namba 1. Chunga ulimi wako, daima sema machache kuliko yale unayoyafikiri. Siku zote katika maisha yetu ya kila siku huwa tunaongea vitu ambavyo kwa wakati mwingine vinaleta athari katika maisha ya ndoa au katika maisha ya uhusiano wako wewe na mwenzi wako. Unaweza kuongea kitu ambacho kikaleta utofauti, hata kama sio leo basi hata siku zingine zinazokuja. Kwa hiyo chunga sana ulimi wako, daima ongea machache yenye mantiki, na yale ambayo hayana maana yapuuzie, usiongee mbele ya mwenzi wako. Sheria namba 2, timiza ahadi yako hata kama inakugharimu. Kuna wakati nyakati nyingi kuna za furaha, kuna za huzuni, lakini mara nyingi sisi huwa tunaweza kuweka ahadi tukiwa na furaha. Chunga sana. Nyakati za furaha huwa zinagharimu. Unapokuwa unamwekea ahadi mwenzi wako au mchumba wako au rafiki yako, itimize, usije ukaiacha kwa sababu itakugharimu siku moja. Unapokuwa unakuwa mtu wa kuweka ahadi na usitimize, unavunja uaminifu kwa mwenzi wako au kwa rafiki yako uliye naye katika mahusiano. Sheria namba 3, usikose nafasi ya kusema jambo neno moja lenye kutia hamasa au lenye kutia moyo kila siku. Mara nyingi tunapokuwa tumeshapata wenzi wa maisha, umeshaoa, umeshaolewa, tunakuwa ni watu tofauti, tunasahau zile ahadi tulizojiwekea. Tunakuwa ni watu wenye kufuata maisha, ni kukimbizana na pesa tu. Hatujali vile namna ambavyo ulikuwa unamwambia mwenzi wako kabla ya pale, kabla ya kufunga ndoa au kabla ya uhusiano wenu, vile ulivyokuwa unaishi naye. Kwa hiyo chunga sana. Unapokuwa na rafiki yako, kumbuka kumtia moyo japo hata kwa maneno machache kwa siku, usisahau kwa hilo. Sheria namba 4, uvutiwe na mambo ambayo anayafanya mume au mke wako. Sio mtu wa kukosoa kila jambo. Unapokuwa mtu wa kukosoa kila jambo, mwenzi wako anajihisi kuwa ni mnyonge, kuwa hafai, anashindwa kujithamini na kuweka ile jitihada ambayo alikuwa anaifanya kwako. Kwa hiyo chunga sana, sio mtu wa kukosoa kosoa, vutiwa na vile anavyovifanya. Sheria namba 6, zuia kusema kasoro za mwenzako. Hii ndiyo changamoto katika maisha yetu sisi vijana au watu wazima walio katika mahusiano. Mara nyingi huwa tunaona makosa, tuna kile kile chema anacho kitu ambacho nakiona cha msingi ndicho kiweke mbele, ili anapokuwa naona unamtia moyo kufika sehemu anakoenda na atafanya zaidi ya vile unavyofikiria. Usipende kuangalia makosa sana. Sheria namba 7 ambayo ni sheria ya kulinda uhusiano wako wewe na mwenzi wako. Sheria namba 7 inasema uwe mwangalifu, usimkwaze mwenzako katika kila hisia. Ya kupasa uwe mwangalifu kwa maisha, usimkwaze. Unafahamu kitu fulani hapendi, kitu fulani hapendi kufanyiwa, ni kibaya kwake, lakini wewe unakifanya kwa makusudi, italeta shida katika mahusiano yako. Rafiki yangu, kuwa makini sana ili mradi kulinda uhusiano wako na mwenzi wako. Sheria namba 8, usijali maneno ambayo yatapelekea kukuumiza. Kuna wakati mnapokuwa mnapiga stori au mnawasiliana na mpenzi wako au mnakuwa ndani wewe na mke wako na mwenzi wako, kuna wakati mnakwaruzana. Yale maneno usiyajaji sana kwa nini yanatokea, kwa sababu vile utakavyoenda kuya explain ndivyo atakavyozidi kuleta mgongano katika maisha yako na familia yako. Kwa hiyo yapuuzie yale unayoona hayafai ambayo yataleta shida katika maisha yako. Angalia yale yaliyo mema, mzidi kuendelea na safari yenu ya maisha itasonga. Sheria namba 9, fanya kazi kwa bidii. Usilisahau hilo ndugu yangu. Hapa duniani Mungu hata alipokuwa pale Edeni aliwakabidhi wale wazazi wetu wa kwanza kufanya kazi kwa juhudi. Kwa hiyo na sisi tupige kazi kwa juhudi, ili unapokuwa unapiga kazi kwa juhudi, haya mengine ni ubatili. Cha msingi pesa. Si unaelewa? Piga kwanza pesa, upate pesa, maisha wewe na mwenzi wako yataenda sawa, malumbano hayatakuwepo. Sheria ya mwisho, fanya mambo yote yawe ya kupendeza. Unapokuwa unafanya kazi, kumbuka kufanya kazi zilizo, namaanisha kazi zile zilizo Moja ya hiari katika mwili wako ambao unapendezwa nayo. Ya pili, hiyo ni kazi halali. Fanya kazi halali, usipende magendo magendo, usipende kazi za wizi, usipende kazi za dezo dezo. Fanya kazi kwa juhudi, fanya kazi ambayo inaeleweka hata katika jamii ueleweke kweli huyu ni mchapakazi. Fanya biashara zako, piga kilimo, kuwa mfugaji, fanya kazi zote ambazo unajua hizi ni kazi zitakazoniingizia pesa yangu halali, na familia yako wewe na mwenzi wako mtabarikiwa. Ulikuwa nami Abel J Michael na kukaribisha tena kwa kipindi kinachofuatia. Kwa yale ambayo utayapata katika chaneli yetu hii ya DABEMA TV, usisahau kulike, kucomment and kusubscribe. Utakuwa pamoja nasi na Bwana kubariki.